Naitwa Elizabeth Mwakimomo, makamu mwenyekiti Baraza la Wanawake Taifa. Nitazungumza machache kwa niaba ya Baraza la Wanawake Taifa. Mimi nipende kuwapongeza wakina baba wote ambao mlitusapoti kwenda Musoma Tanzania nzima, na wanawake walifanikiwa kufika Musoma, safari ya mbali sana. Wengine walirudishiwa Simiyu, wengine Bariadi, wengine Musoma. Ukiangalia ile safari, unasafiri kilomita 1600 unaenda kwenye tukio kama mwanamke, lakini unaenda kurudishwa. Siamini katika haki kwamba jeshi la polisi linaingilia mambo ya siasa bila kutumwa na Chama cha Mapinduzi. Sisi wanawake wa Chadema tulikuwa na haki zote kama wanawake wengine ambao walikusanyika mahali tofauti tofauti kwa ajili ya kudai haki zao, kwa ajili ya kujisimamia. Lakini sisi wanawake wa Chadema tulikosa fursa ya kwenda kujifunza, ya kwenda kukusanyika pamoja. Badala yake tulienda kudhalilishwa. Wanawake walipigwa, wanawake walikamatwa, walipuliziwa spray ile, yani mtu akipuliziwa anaanza kukohoa, mapafu yanavimba. Tulipata unyanyasaji wa kiasi kikubwa sana. Ni aibu kwa Tanzania, ni aibu kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kuzuia wanawake wa Chadema eti kwa sababu wako Chadema. Ilikuwa haibadilishi kwamba sisi kwa sababu tuko Chadema sio wanawake. Wanawake unabaki pale pale. Nataka niendelee kutoa rai tena kwa jeshi la polisi kwamba haya ambayo mmewafanyia Chadema mwaka mzima, masuala ya kuua, ya kutesa, ya kukamata bila sababu, ya kupiga, ya kudhalilisha, ni aibu kwa taifa. Niwaombe ndugu zangu, niwaombe wanachama wote, wanawake wote na baba zetu wote mnaotuunga mkono, msikate tamaa. Baraza la Wanawake Taifa, wanawake wa Chadema tuko imara zaidi kuliko jana. Nanyi mmeona wanawake wa Chadema wametoa nauli 200,000 mpaka Musoma, hawajachangiwa na mtu, lakini anakuja mtu mmoja anaenda kumdhalilisha mwanamke aliyeaga nyumbani. Nchi ambayo tunasema ni ya amani, nchi ambayo watu wengine wanasema hii nchi tusiichezee, lakini jeshi la polisi linachezea nchi hii. Lakini niombe pia kwamba Watanzania wote tuendelee kumwombea mwenyekiti wetu Tundu Lissu. Tundu Lissu sio muhaini. Tundu Lissu hana kosa lolote. Ni haki yake kuachiwa huru bila masharti yoyote, kwa sababu hajafanya kosa lolote. Nasi tuamini kwamba ipo siku Tundu Lissu atatoka, tutaungana naye, atakuja kupiga jaramba kama kawaida. Mungu wetu ni mwaminifu. Tuendelee kumwombea kiongozi wetu, tuendelee kumwombea. Amekaa kule kwa sababu yetu sisi, amekaa kule kwa sababu ya Watanzania, kutetea Watanzania, kutetea rasilimali za nchi. Hajaua, familia yake inateseka kwa ajili ya kupigania Watanzania. Niwaombe wote tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunaungana kumpigania mwenyekiti wetu, kuhakikisha anatoka Bila masharti yoyote. Asanteni sana. Mungu aibariki Tanzania.
Kwa majina naitwa Tabia Lugano Mwakikuti. Kwanza niwapongeze wanawake waliokwenda kwenye sherehe ya mwanamke Musoma. Hawa wanawake wameweka kumbukumbu katika Tanzania hii. Ni wanawake majasiri, kwa sababu hawakuogopa mabomu wala hawakuogopa mabomu wala bunduki. Wakafika, wametoka Mbeya, mikoa mitano yote imefika mpaka Musoma. Ninawapongeza sana. Kifuatacho, wote waliokwenda lazima wapate cheti ambacho kitakuwa kumbukumbu kwa mwanamke shujaa 2026. Ninapenda kuambia kina mama tumeshafunguliwa. Chadema tumefunguliwa. Ninaomba, ninawaagiza kama kiongozi wa kanda, naomba kuanzia matawi mkahamasisha kina mama. Mhamasisha kina mama kuanzia matawi, mtaa, kata mpaka mkoa. Naomba muhamasishe kina mama kwa ajili ya Chadema Family. Mkaanzishe vikundi vya Chadema Family. Kina mama katika dunia ndio wahamasishaji. Ninaomba kina mama mkawe mstari wa mbele, msiogope. Na ninawashukuru sana kina mama, hata mkiangalia kwenye vitabu vya dini. Vitabu vya dini vilikuwa vinawaongoza kina mama, hata kipindi Bwana Yesu anateswa, waliongoza kina mama jeshi lile, hawakuogopa. Ninaomba kina mama msiende kuogopa. Mimi ninaomba tena kina mama na ninawaamini mna katika maombi, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Tundu Lissu ili Mungu akatende, akawe huru, akaachiwe, ili tuendelee na mapambano, ili tulikomboe taifa letu. Ninawapongeza kina mama na ninawashukuru sana, na kwa sababu nyinyi ni wasikivu. Kwa kusema hilo, ninahamasisha mikoa yote mitano kuanzia Iringa wakafanye shughuli za kina mama kwa ajili ya kuhamasisha. Waende Njombe wakahamasishe, twende Mbeya tuhamasishe, twende Rukwa tuhamasishe, Songwe tuhamasishe. Wakina mama tupo wengi sana, lakini msiache kuwaunganisha na kina baba kwenye Chadema Family. Amsema Mwambigili anasema linapokuwepo jogoo na temba yupo. Kwa mimi naomba sana tukafanye hivyo ili tukawe pamoja na nguvu ikawe, tukahamasishe kwa pamoja.